Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo yenyewe imechangia madawati 135 yenye thamani ya shilingi milioni 22 kwa shule za msingi mkoa wa Mbeya. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Doto Bahem.
Ushiriki wa Tigo katika msimu wa Fiesta 2016 ambao ulizinduliwa jijini Mwanza ni miongoni mwa daraja ambalo kampuni ya Tigo imelitumia kutoa madawati. Mkoa wa Mbeya ni moja ya mikoa ambao umepita mgao huo wa madawati, ikiwa pia ni kuunga mkono juhudi za serikali hapa nchini. Akikabidhi madawati hayo kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla, mkurugenzi wa Tigo kanda ya Nyanda za Juu Kusini amesema lengo la kampuni yake ni kuhakikisha wanaungana na serikali kuondoa kabisa ukosefu wa madawati hapa nchini.
Mradi huu unadhihirisha nia yetu ya dhati ya kujenga mazingira rafiki ya kusomea kwa wanafunzi, na kauli mbiu yetu mwaka huu tunasema dawati kwa kila mwanafunzi ni msingi wa elimu bora. Fiesta 2016 kwa kishindo cha Tigo imo.
Mara baada ya kupokea madawati hayo, Makalla akasema msaada huo kutoka Tigo umefika muda mwafaka, kwani yatapelekwa kwa shule ambazo bado hazijakamilisha zoezi hilo.
Madawati haya 135 mmesaidia wakati tukifanya jitihada za kuhakikisha kwamba na wilaya Mbarali inakamilisha. Sasa nyie mmetuwahi zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana, mmetusaidia katika muda mwafaka sana.
Na baadaye afisa taaluma mkoa huo Protas Mpogole akatoa mtazamo wake kuhusiana na ujio wa madawati hayo kutoka Tigo.
Tutaendelea kwa sababu madawati yanaongezeka kutokana na mahitaji. Kwa hiyo yataongezeka kutokana na idadi ya wanafunzi wanaodailiwa au wanaoingia darasa la kwanza.